Manara aivaa TFF sakata la wachezaji Simba kutoadhibiwa, aita Yanga kama mtoto yatima kwenye nchi hii. Na mtazamaji wa Spotika Online TV, asante kwa kuendelea kuwa pamoja nasi na kushare, kucomment, pia kusubscribe katika channel yetu ukifuatilia taarifa mbalimbali ambazo tumekuwa tukikuletea. Sasa wakati huu ipo taarifa mpya kabisa kuhusiana na msemaji wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans Haji Sunday Manara ambaye ameijia juu TFF muda mchache uliopita kuhusiana na kile ambacho amekieleza yeye kwamba Yanga wamekuwa wakionewa na ni kama vile wamekuwa mtoto yatima ndani ya nchi hii. Sasa mtazamaji wa Spotika Online TV, nikukumbushe tu uongozi wa shirikisho la soka Tanzania TFF kupitia katika kamati ile ya nidhamu ya uendeshaji wa bodi ya ligi maarufu kama kamati ya masaa 72, leo hii majira ya mchana walitoa taarifa ya mwenendo wa ligi na kutoa adhabu katika baadhi ya michezo ambayo ilikuwa imechezwa hivi karibuni, ikiwamo michezo miwili ya kwanza ya ligi kuu soka Tanzania bara ambapo kumetolewa adhabu mbalimbali huku Yanga wao wakiadhibiwa kwa kupigwa faini mara mbili katika matukio ya uvunjifu wa kanuni, ambapo mara ya kwanza ni katika tukio la kurusha chupa uwanjani ambapo wameadhibiwa kiasi cha shilingi milioni 1 za Kitanzania faini. Lakini pia mara ya pili ni kuhusiana na tukio la kuzidisha idadi ya wachezaji katika namna ile ya kufanya substitution ama kuingiza wachezaji kwenye mchezo ambapo walifanya mikupuo minne kulinganisha na mikupuo mitatu ambayo imekuwa ikizungumzwa ama ikielekezwa na kanuni za shirikisho la soka Tanzania. Sasa jumla ya adhabu ambayo wameipata Yanga ukiachana na maonyo mbalimbali ni hicho kiasi cha shilingi milioni 1.5 za Kitanzania. Lakini jambo la kushangaza kwa watu wengi ama wadau wengi wa soka ni kuhusiana na kile ambacho hakikupatikana kwa upande wa klabu ya soka ya Simba, ambapo licha ya mchezaji wao Henock Inonga Baka kuonyesha tukio ambalo kidogo lilikuwa si la kiwana michezo katika mchezo wa Ngao ya Jamii, mchezo wa ufunguzi wa ligi kuu soka Tanzania bara 22-23, lakini Henock Inonga Baka wala hakuadhibiwa vyovyote wala kwa chochote na kupitia ripoti hiyo ambayo imetolewa siku hii ya leo. Sasa Manara ameonekana kuchefuliwa na kile ambacho amekifanya shirikisho la soka Tanzania TFF, huku akitoa shutuma za waziwazi dhidi ya viongozi wa shirikisho hilo akiwaita kuwa wamekuwa na upendeleo kwa klabu ya soka ya Simba katika baadhi ya matukio, ambapo akirifaa pia anasema kama matukio hayo yangekuwa yanatokea kwa upande wa Yanga basi wasingesita kuwachukulia hatua. Sasa nisichukue muda wako mwingi, nikusomee kile ambacho amekiandika ndugu Haji Sunday Manara kupitia mtandao wake wa kijamii wa Instagram ili upate kuelewa ni kipi ambacho Manara ameonyesha kukerwa nacho katika siku hii ya leo kuhusiana na shirikisho la soka Tanzania TFF. Sasa Manara kupitia ukurasa wake rasmi wa mtandao wa kijamii wa Instagram aliweka posti yenye video inayohusisha tukio la Henock Inonga Baka kumfanyia madhambi kiungo wao Sure Boy kwa maana ya Salum Abubakar katika mchezo ule wa Ngao ya Jamii ambao uliisha kwa Yanga kupata ushindi wa mabao 2 dhidi ya bao 1 la Simba. Wengi bila shaka tuliliona lile tukio katika mazingira mbalimbali. Wapo ambao waliliona katika moja kwa moja wakiwa uwanjani, lakini wapo ambao walilishuhudia katika television wakati wa matangazo ya moja kwa moja ya tukio la mchezo huo wa Ngao ya Jamii, lakini wapo pia ambao walipata nafasi ya kuliona lile tukio Kupitia videos mbalimbali ambazo zilikuwa zikitembea kuhusiana na namna ambavyo tukio lile lilikuwa lenye kuhatarisha maisha ya mchezaji Salumu Bakari Sure Boy. Baada ya kuweka post ya video hiyo, Manara alikwenda kwenye uwanja wa kuandika caption ambapo aliandika maneno yafuatayo: Nimeona taarifa ya kamati ya saa 72 na adhabu ilizozitoa kwa matukio ya michezo ya hivi karibuni ya ligi kuu. Michezo ya hivi karibuni ya ligi kuu. Wapo sahihi kwa 100% na nawapongeza kwa hilo, hususan kitendo kilichofanywa na timu yangu ya Yanga cha baadhi ya mashabiki kuwarushia chupa waamuzi. Lakini kama ilivyo desturi, vitendo vya michezo hatarishi walivyofanyiwa wachezaji wetu vimepotezewa, havijachukuliwa hatua kwa wahusika. Ni dhambi na dhulma, na tunapopeleka mpira wetu kwa staili hii ya double standard, msitegemee kuona tunasonga mbele. Jana nimejiuliza kwa nini timu ya taifa haiungwi mkono ikicheza? Sababu ni hiyo, kundi fulani linaonewa na wanasusia timu yetu ya nchi. Vitendo hivyo hivyo wachezaji wa Yanga walifungiwa msimu uliopita, lakini leo bodi ya ligi imeona ni sawa na shirikisho lipo kimya. Itokee bahati mbaya mchezaji wa Yanga kafanya kitendo kama hicho, mtapata wapi moral authority ya kumfungia? Yanga imekuwa kama mtoto yatima katika nchi hii, kisa mapenzi yenu viongozi wetu wenye mamlaka. Imefika mahali hata hao mashabiki wa hiyo timu yenu wanajua kama wanapendelewa. Unaachaje kuchukua hatua kwa uhuni kama huo, ilhali wakifanya wachezaji wetu siku ya pili tu mnatoa adhabu? Kama mlinifungia ili nikae kimya, muendelee kuidhulumu Yanga, hilo msahau. Platform hii inatosha kufikisha ujumbe na meseji itafika, ila muelewe dhulma haijawahi kushinda milele, ipo siku haki itashinda. Kisha akalitagi ama akaitagi akaunti rasmi ya mtandao wa kijamii wa Instagram ya Tanzania, kwa maana ya ligi kutoka soka Tanzania bara pamoja nayo ile ya shirikisho la soka la Tanzania Tan Football, kisha akamaliza na hashtag ya Bugatti. Hicho ndicho ambacho alikisema ndugu Haji Sunday Manara katika posti ambayo ameiweka muda mchache uliopita. Mtazamaji wetu, wewe pia unayo nafasi ya kutoa maoni yako kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kinaendelea hususan katika mahusiano ya baadhi ya viongozi wa shirikisho la soka Tanzania na msemaji wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans Haji Sunday Manara, kiasi cha mara kadhaa kuwepo kwa taarifa zenye mkanganyiko wa namna gani hawa wawili wamekuwa ama hizi pande mbili zimekuwa zikifuatana. Labda kwako unaweza ukatoa maoni yako, ni kweli TFF wanachokifanya ni sahihi kuendana na vile ambavyo unafikiria, ama TFF wamekuwa wakikosea katika kile ambacho wanakifanya, na nini kinapaswa kufanyika katika mazingira kama haya? Ikumbukwe Haji Sunday Manara anaendelea na adhabu ama anaendelea kuitumikia adhabu ya kufungiwa miaka 2 na ya kutojihusisha na soka ndani na nje ya Tanzania, huku pia akiwa anatakiwa kulipa faini ya shilingi milioni 20 kutokana na kile ambacho kilielezwa alifanya utovu wa nidhamu dhidi ya rais wa shirikisho la soka la Tanzania TFF ndugu Wallace Karia. Sasa wewe binafsi unaona nini kinaweza kikawa mustakabali wa soka letu, hususan katika hichi ambacho kinaendelea katika mahusiano ya hizi pande mbili ambazo ni wadau wakubwa wa soka la Tanzania? Nini kifanyike? Unaweza ukatuandikia kupitia comment hapo chini. Endelea kulike, subscribe, lakini pia bonyeza alama ya kengele ama notification ili kuwa wa kwanza kupata taarifa mpya kila ambapo zinakuwa zinatufikia.